Dozen Selection.
Time poa sana Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy kinoma noma. Hivi karibuni mastaa wa Bongo Tanzania hasa wa kiume tumeweza kushuhudia wakivaa mavazi ya kike. Huyu kavaa sketi, mwingine kavaa gauni, mwingine kavaa wigi. Kwa hiyo wanajitoa akili tu, lakini mwisho wa siku vinakuwa vinatrendisha kinoma noma, yani uso bana. Mara ya kwanza kabisa tulishuhudia kwa Barnaba aliweza kuvaa kigauni fulani hivi kikambana kinoma noma yani, lakini akaweza kutrend kinoma noma yani, au vibana. Hivi karibuni pia Harmonize aliposti akiwa na mavazi ya kike, sketi fulani hivi ndefu ya orange ikamfanya akaweza kutrend vizuri kabisa, na alikuwa location akishoot video ya Angela ambayo inaitwa Kioo, au sio bana. Sasa ukachana video ya Angela, tuzungumzie mavazi ambayo yana trend sasa hivi, mavazi ya kike ambayo wasanii wa Bongo Flava wa kiume wanayavaa sana. Mmoja wa washikaji ambao anafanya sana fashion anaitwa Ellyfire aliweza kumposti Harmonize, alimtag Barnaba na kusema kwamba jambo letu limekuwa kubwa. Kama nakumbuka vizuri kabisa, Ellyfire ndo mtu ambaye aliweza kutoa wazo kabisa la mwanzo kabisa kwamba Barnaba inabidi uvae vazi fulani la kike uweze kutrend, au sio bana? Ni fashion anazokuja nazo za kitofauti. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa wazo, au sio bana? Sasa akamposti Harmonize baada ya kuvaa mavazi yale sketi, lakini pia akamtag Barnaba na kumwambia bana, jambo letu limekuwa kubwa. Sasa comment ya Barnaba alisema kwamba "I like to inspire vijana always", akaweka emoji ya 5. Barnaba ndio aliminspire Harmonize kuweza kuvaa vazi hili ambalo hivi karibuni ameweza kuvaa na ametrend kinoma noma. Ni maoni yake pia na ni comment ameweza kuitoa kwa Ellyfire baada ya kuweza kuposti kwamba jambo lao ambalo mwanzo aliweza kutoa wazo ambalo alikuja nalo kwamba tuweze kuvaa vazi fulani la kike itaenda sana. Basi baada ya hapo akafuata Harmonize, Barnaba akamuinspire Harmonize au vibana. Sasa iko hivyo, nipe comment yako sasa hivi kupitia Get to Know Dozen Selection. Unaonaje mastaa wa Bongo Tanzania wa kiume sasa hivi wanaovaa mavazi ya kike na wana trend kinoma noma, vipi? Ni sawa na waendelee kupiga hizi mambo ama iko vipi? Niambie kupitia Get to Know Dozen Selection, mimi niko hapa, au nicheki kupitia Instagram page yangu kama Mchizi Kichizi, utakuwa umetisha kinoma noma yani. Endelea kubaki na Dozen Selection.